Mbona kwa mkali sana, unajua tangu kule nimekufuatilia na kuelekeza, hautaki kunielewa, vipi tatizo?
Kuhusu nini?
Okay, tuachane na hayo kwanza. Okay. Shida yangu iliyonileta hapa mpaka nikusimamisha, dada yangu imetokea kupenda tena sana tu. Kwa nahitaji unipe namba yako au mengine tuongee tu baadaye.
Sasa kupa namba yangu ya simu inakuwaje wakati mimi mke wa mtu?
Kwa nipe namba yako au mengine tutajana baadaye.
Alafu nishakupa.
Tuongee tu mengi kwenye simu, si unaelewa? Eh. Please fanya hivyo, sipe namba yako ya simu. Nakuwa baadaye.
Andika.
Mambo si hayo, sio? Okay, 0
06 75 21 56 36.
ndio 75 21 56 36. Unaitwa nani?
Mima.
Oh, una jina zuri.
Kama mwenyewe.
Nakuona. Ah, basi poa, kikubwa umenipa namba yako. Haina shida, baadaye mimi nitakucall au vipi?
Ah, sawa.
Eh, basi poa.
Mm.
Yes.
Haya. Saizi ndo unarudi. Ina maana kuelekea gengeni ndo unakaa masaa kibao, si ndivyo? Hivi unanichukulia mimi ni mjinga eh? Au unaniona mimi sina akili kama wewe?
Kila siku nakwambia mume wangu, tuame mtaa, mimi nimeuchoka. Tuame. Sasa leo nilikuta mambo.
Haya. Mambo gani?
Si yule mtu unakwambia anisumbua leo kanitongoza.
Ha. Hivi huyo kijana ana akili sawa sawa?
Na namba nimempa.
Kungula Zanzibar. Jinga wewe. Mikazo zero eh? Kaza. Yaani mimi natafuta na kuvalisha unapendeza wakikutazama tunakuchukulia tu poa eh? Kwani fanya mimi bwege? Oya, waambie mimi kibiriti. Kunako kibiriti siku zote lazima moto wake. Nitamkanda mtu sio kumkanda, nitamfua. Sasa nisikilize. Huyo mjinga kwanza akakupa namba yake.
Nikwambia nimempa.
Wewe mbona mikazo huna? Hivi ndio kofia kama za genge. Sasa nisikilize. Chukua hiyo simu umpigie. Muonane. Leo hii. Unapenda sana kujirahisisha wewe. Faster basi.
Halo. Mambo. Nilikuwa nakwambiaje? Mama tuonane. Sasa hivi. Ndio naye lakini hayupo, nataka niwe na wewe kwa sasa hivi. Eh, pale kwa Faridi Chips pale. Haya sawa.
Adeki, kumbe mnaweza kujua na muda. Haya, sasa sikia. Mguu wako, mguu wangu. Mimi nakuwa nyuma nyuma, sawa? Umenisikia? Afu unajirahisisha wewe. Sio watu wanapendeza unagharamia hivi vitu hivi. Wewe fanya haraka.
Haya sawa. Ndio. Ndio, kweli. Ndio.
Taratibu.
Safi mwanangu, unajua kama unavyojua pale mimi nipo kwenye biashara sana, shangaa umenitoa mkuku mkuku, shida nini mwanangu?
Ah. Kwa samani kwanza, unaelewa? Ila mwenzako leo mwanangu na kipengele kikubwa mwanangu afu kizuri, unaelewa?
Bila samani.
Yaani bado kutoa pale mwanangu, yaani kwanza kabisa ni samani, unaelewa?
Ndio?
Ila mwanangu sikia, kipengele nilichokutia hapo mwanangu leo mwanangu usielewa mchuchu wewe, nimeingiza kwenye mfumo mwanangu, oh, nimekuja hapa kwa azima mazingira mageto mwanangu nikachinje.
Bila samani. Sema nini mwanangu? Na nayo umezidi. Umetaka nguo nimekuazima, viatu nimekuazima, tena unataka nikuazime tena na chumba.
Sababu kwa zima nguo sio na mimi nionekane kidogo na pamba kali kodi kali ile wachuma wewe wanifagilie wenyewe. Unaelewa hata unyewe kajifagilia wewe, unaelewa?
Sasa sikia nikwambie mwanangu. Sema sasa, angalia mwanangu, sasa hivi si unajua kutangatanga kwingi utapotea kwa sababu kuna magonjwa mengi, kuna ugonjwa umejitokeza ukimwi, umeona? Gono.
Sema kufuatilia magonjwa kwenye mambo yako utafanikiwa.
Ha? Kubali jeshi langu.
Unaelewa
Sasa sikia nikwambie, nalo kuna gonjwa lingine hilo ni hatari sana mwanangu, jiangalie. Na ugonjwa wenyewe hakikisha kuwa makini na wanawake za watu. Wanawake za watu sumu mwanangu.
Oh, sema nini? Yaani hapa akili tu kichwani mbona? Yaani akili tu yani kutoa darasani kama masi, unaelewa?
Sawa mwanangu, sema mimi nimekwambia tu, nimekusii. Maana vijana kama nyie mnapenda sana kutembea na wanawake za watu, mtauponza.
Au wewe?
Mimi nakwambia. Sikia nikwambie sasa, kwa sababu hapa tunapoongea sana mimi nitachelewa pale job.
Hamna bwana.
Si unajua bosi mtantalila nyingi.
Au vipi? Hapo kweli mwanangu.
Sikia nikwambie, ghetto pale lipo fresh mwanangu, lipo open kwa sababu sijafunga pale. Nikajua muda wote wewe unaingia. Kwa hiyo ingia mwanangu, hamna shida.
Oh, au vipi mwanangu? Oh, hapa yenyewe kibampani mwanangu, kibampani au vipi?
Wa unyama mwanangu. Baadaye sheria.
Ah, mwanangu, kibampani au vipi?
Dua pale moyo nyumbani wewe uhakika.
Oh, Shegeli leo mwanangu hakika.
Uhakika. Uhakika. Uhakika.
Oh, Shega shega.
Uhakika. Uhakika. Hamna noma mwanangu, basi tukapige mishe.
Ah, ya kutisha. Hapa tu. Ah, bwana vipi?
Oh,
Fresh kama kaa. Ah, da. Nimefurahi kuona.
baby, yule mtu nilokuambia ndo huyu hapa.
Unaelewa?
Oya. Nini?
Nini? Nini vipi?
No, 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 no.
Vipi mbona sielewi?
Mume wangu.
Mume wako?
Unanijua vizuri mimi? Lakini nini unaongea na mimi kidume?
Lakini tunaongea safi jamani, tunaongea safi.
Hivi wewe.
Sasa
Una akili sawa sawa? Hivi unanichukuliaje labda? Una mimi boya eh? Eh? Kipindi ambacho mimi nagaramia, eh? Natoa pesa zangu kwenda kuchagua mwanamke mzuri, afu nakula bure. Si hebu sogea.
blaza, tunaweza tukaongea tu bila
Sogea. Hebu tulia. Unaongea nini? Tulia, hebu sogea hapa.
unaweza kuzungumza lakini
Unanichukuliaje? Eh? Tulia. Fanya kama unajikuna.
nakuna ndio nakuna.
Sio kwenye kichwa. Tulia.
Natulia.
Hivi sisi tunatumia pesa zetu.
Ndio.
Eh? Kwa mtu kama mimi kiberiti. Alafu natumia gharama. Natoa barua naenda kuwa mwanamke mzuri.
Ndio.
Alafu nakula bure. Kudadeki. Sasa leo tulia. Leo tulia.
Lakini blaza
No, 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 no.
Tulia.
sio kwangu blaza, sio kwangu ripoti.
Umeazima eh?
Lazima blaza, sio kwangu ripoti.
La mkopo ile umechukua vikoba. Hebu simama.
Nasimama.
Tulia, tulia.
Ndio.
Toa.
Natoa blaza.
Yaani wewe Shika. Hivi unachukua kwamba kirahisi rahisi tu eh? Si ndivyo eh?
Hamna brother.
Sasa leo tunaondoka out, zamu yako unachukua wewe.
Ah, brother, brother mimi.
Fanya kama unajikuna.
Sawa brother, nanyosha brother, nanyosha.
Nyosha mikono juu. Fanya kama unajikuna.
Unabaki mkongo wewe dada.
Umevaa nguo ngapi? Afu.
Mbili tu mwenye swala la buksa.
Oya, mama toto, nguo inanifaa.
No, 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 no.